Kwa majina naitwa Chavala Yohanes Matonya, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na pia ni mwanachama ambaye nina mahaba na chama hichi cha Mapinduzi. Siku ya leo tarehe 7 mwezi wa pili tupo hapa wilayani Kilolo, makao makuu ya wilaya ya Kilolo, tukiadhimisha kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, ambapo tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977 chama chetu cha Mapinduzi kilizaliwa rasmi. Nataka nizungumzie mafanikio makubwa ambayo chama chetu cha Mapinduzi kimefanya kwa sekta kuu mbili. Sekta ya kwanza ni sekta ya uwekezaji, sekta ya pili ni sekta ya mawasiliano. Katika kujikita katika sekta ya mawasiliano, mtakumbuka kuwa kwa wale ambao walikuwepo mwaka 1977, mawasiliano kiteknolojia tulikuwa nyuma sana. Nyuma, kama mtakumbuka, simu zilizokuwepo kwa mfano hazikuwepo hizi simu za kiganjani tunazoziona sasa hivi. Simu nyingi zilikuwa ni simu za mezani, lakini zilikuwa na teknolojia tunaita ya kukoroga. Lakini hivi leo mwaka 2023, miaka 46, umri wa mtu mzima, tunaona mapinduzi makubwa ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweza kuwekeza kwa kufungua milango na kuhakikisha wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje, lakini pia kwa kushirikiana na shirika letu la mawasiliano Tanzania TTCL kumeweza kufanyika mapinduzi makubwa katika sekta hii ya mawasiliano. Hivi leo tunaona kwamba minara kibao imeweza kujengwa katika levo ya mkoa, katika levo za wilaya, katika levo za kata, na hivi leo serikali inajikita kuhakikisha mawasiliano yanafika mpaka kijiji, mpaka yanamfikia mtu wa mwisho kabisa kule kijijini. Hii ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na usawa wa kuwasiliana baina ya watu wanaoishi mjini na watu wanaoishi vijijini. Lakini hivi leo tunaona sekta ya mawasiliano ilivyowezesha serikali na taasisi mbalimbali katika zoezi la kukusanya mapato. Serikali imekuwa ikikusanya mapato kwa kutumia nguvu ndogo, kwa kutumia gharama ndogo, kwa sababu ya uwekezaji wa teknolojia hii katika mawasiliano. Leo hii tunaona TEHAMA inavyosaidia kwa kushirikiana TTCL kwa kushirikiana na wenzetu wa e-government imeweza kusaidia mkongo wa taifa pamoja na wizara imeweza kusaidia mkongo wa taifa kufika nchi kote. Mkongo wa taifa ndio umefanya sasa leo hii nchi ifunguke zaidi kitehama. Ndio maana unaona hata sekta binafsi sasa zinazidi kumiminika ndani ya nchi kwa sababu mawasiliano. Baada ya miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi, serikali hii makini imeweza kuwezesha kuwa swala la mawasiliano sio changamoto tena kwa nchi yetu. Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye akizungumzia uwekezaji unaoenda kufanyika wa minara 700 na ndani ya nchi hii. Ni minara mingi ambao hiyo pamoja na iliyopo inaenda kuondoa kabisa au kupunguza kabisa changamoto ya mawasiliano. Kwa tunashukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa uwekezaji huu ambao unaendelea katika sekta ya mawasiliano, habari na teknolojia ya habari. Swala la pili nataka kuzungumzia uwekezaji. Mtakuwa mashahidi ndugu zangu, ndani ya miaka 46 kuna viwanda vingi vimeweza kuendelezwa ndani ya nchi. Ni kweli kuna viwanda ambavyo bado havijaendelezwa, vilikuwepo hapa katikati vikalegalega, lakini kwa sasa hivi serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, imekuwa ikijikita kuhamasisha wawekezaji zaidi ndani ya nchi yetu ili waweze kufungua viwanda vipya, viwanda vya nguo, viwanda vya dhahabu, viwanda vya chai. Hapa Kilolo mmesikia taarifa nzuri kwamba kunaenda kufunguliwa zao la chai hapa Kilolo. Ina maana kutakuwa na mwekezaji wa chai hapa Kilolo. Nini maana ya kuwa na uwekezaji mwingi ndani ya nchi? Tunachochea uzalishaji wa ndani na hivyo tunasaidia kuweza kuexport, kuweza kutoa zaidi bidhaa zetu za ndani kwenda nje, na kwa kufanya hivyo tuna balance uchumi wetu na kuweza kusaidia kuchochea maendeleo ya nchi yetu. Lakini pili, tunasaidia kupunguza gap la ajira. Tuna vijana wengi ambao hawana ajira. Hatuwezi kupunguza tatizo la ajira ndani ya nchi hii kama hatutahamasisha uwekezaji wa Watanzania wenyewe, lakini na uwekezaji wa watu wa nje. Nimeshukuru sana kumwona Mheshimiwa Waziri wa Fedha jana, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba akihamasisha wawekezaji zaidi ndani ya nchi ili iweze kukabiliana na changamoto ya uhaba wa ajira ndani ya nchi yetu. Haya yote ni mambo mema ambayo yanafanyika katika sekta ya uwekezaji kuhakikisha kwamba nchi yetu inazidi kupiga hatua na kupunguza changamoto mbalimbali zinazotukabili. Lakini pamoja na sambamba na hilo, nitamani kidogo nigusie swala la utalii.
Hapa Kilolo ni moja ya maeneo ambayo yako ndani ya zoni ya utalii karibu kusini. Ni sehemu ya kimkakati ya serikali yetu ya mkoa, serikali yetu ya wilaya, lakini ya ili tunaita utalii board, si ndio? Ni sehemu ambayo imewekwa kimkakati kwa ajili ya kusaidia kukuza swala la utalii. Tumeona juzi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoka nje kwenda kuhamasisha utalii. Na nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi, waandishi wa habari, mmeona jinsi watalii wanavyozidi kumiminika ndani ya nchi. Tulikuwa na bidhaa nyingi ambazo tunazalisha ndani ya nchi, tuna export katika kubalance uchumi. Moja ya bidhaa kubwa ambazo zimeingia kwenye mzunguko wa exportation kwenye nchi yetu ni bidhaa ya utalii, the Royal Tour. Royal Tour kwa watu ambao hawaijui au hawajui uchumi wanaweza wakaichukulia kama ni jambo la kawaida, lakini kwa sisi ambao tumebahatika kidogo kusoma uchumi na kuishi, the Royal Tour ni bidhaa nyingine, tunaweza kusema made in Tanzania, ni bidhaa nyingine ambayo imeenda kupunguza lile gap kati ya exportation na importation. Tumeweza kuexport the Royal Tour na hivyo kuweza kutusaidia kuingiza fedha za kigeni ndani ya nchi. Ni moja ya bidhaa ambazo naweza nikazungumzia pia ni kichocheo katika sehemu ya uwekezaji. Watalii wanavyokuja ndani ya nchi wanakuja kuangalia mazingira mbalimbali ya uwekezaji ndani ya nchi yetu. Tuna faida nyingi, tuna mambo mengi ambayo Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka 46 kimetekeleza kwa maisha ya Mtanzania, kuanzia Mtanzania wa chini wa vijijini mpaka Mtanzania wa kati na Mtanzania wa hali ya juu wa mjini. Chama hichi ni chama makini, mtakuwa mashahidi. Miaka 46, sijafika miaka 46, lakini miaka 46 ni umri wa mtu mzima. Kama kisingelikuwa chama makini, kama chama hichi kisingekuwa na viongozi makini wa kukiongoza, hivi leo tusingethubutu kutimiza miaka 46. Tumeshuhudia vyama vingi vya nchi za wenzetu vikongwe, sitaki kuvitaja, lakini vimeondolewa madarakani. Kwa nini vimeondolewa madarakani? Moja ya changamoto kubwa ni kukosa viongozi thabiti wenye msimamo, wenye maono ya kuweza kuivusha nchi na wananchi wake kutoka sehemu ya maisha duni kwenda kwenye sehemu ya maisha yenye mafanikio zaidi. Chama hichi, Chama cha Mapinduzi, ni chama imara. Nina mahaba na chama hichi kwa sababu viongozi wake ni viongozi makini. Na washukuru sana viongozi wetu wakiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuendelea kukiongoza chama hichi kwa makini. Na mshukuru sana hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wetu aliyepita wa serikali ya awamu ya tano. Namshukuru sana Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, mwenyekiti wetu wa serikali ya awamu ya nne. Namshukuru sana hayati Benjamin William Mkapa, rais wetu wa serikali ya awamu ya tatu. Kipekee namshukuru pia Mheshimiwa rais wetu mstaafu wa awamu ya pili Mzee Mwinyi. Namshukuru sana hayati Mwalimu baba wetu wa taifa kwa mapenzi yake ya dhati kwa wananchi wote. Hawa ni wenye viti wa chama hichi, wamefanya kazi kubwa, wamesimamia nchi, wamesimamia wananchi, wamesimamia rasilimali za nchi. Ndiyo maana leo hii tunathubutu kutembea kifua mbele kuadhimisha siku hii muhimu ya miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi. Kidumu chama tawala!